Djigui Diarra, Bakari Mwamnyeto. Mwamnyeto anatazama wapi kwa kuhamisha mpira ule, pasi ile imefika kwa Aziz Ki. Ki anakwenda Ki, Ki anakwenda Ki, Azizi anakwenda! Wewe peke yako unaweza ukaona shangaa, huyu kipa wake nani kawapandisha midadi? Mwambieni bwana, kamtega Aziz Ki. Aziz Ki akamwambia sitegeki. Chuma cha kwanza Aziz Ki anautiririsha mpira ule mithili ya maji yanayotiririka kuingia kwenye mto Chikuyu pale Dodoma. Tap, mpira ndani ya kamba. Alikwenda kajitangulizia mwenyewe. Mechi ya sita, goli lake la nne, assist moja Azam FC. Azam FC wamekuwa wateja wa Aziz Ki, ni kirusi kwenye mishipa ya Azam FC. Kwenda kule sasa Jibril Sila, Sila anakwenda Sila, Sila na mwendo huyo. Anaondoka kule Lusajo Lukaga Mwaikenda, gonga mpira moja mrefu huku. Sila! Piga Sila! Usije ukaona kimya kingi ukafikiri labda kuna watu wanahani msiba. Anawaambia nyi wepesi kama tui la nazi. Jibril Sila amewapiga Yanga alafu anawachapa tapa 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 tapa. Jibril Sila kajianzishia move, akaenda akawakusanya kusanya Yanga Afrika, akauvuruga vuruga, akawapeleka na kujisikia, ikawa wup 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 kama wanajeshi kwenye gwaride, wanageuzwa nyuma, twende wup, mbele twende wup. Akaenda kacha shuti kali sana kwa Djigui Diarra. Jigi kanyosha mbavu yake mpaka mwisho, pengine ungekuwa karibu ungesikia mbavu yake ile ikilia, lakini hakuna nafasi. 1-1.